Ambao wako hapa, viongozi, chairman, secretary general na maofisa wote wa chama cha EFP, wananchi na delegates ambao mmefika hapa kwa kongamano hili, assalamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo tena. EFP oye! Mandera oye! Kenya oye! Asanteni sana. Mimi yangu ni kusema ya kwamba tuko na furaha tele kuwa pamoja nanyi hapa, ikiwa ni siku chache peke yake. Vile imetajwa hapa na chairman, tulikuwa pamoja na viongozi wa chama tukiongea juu ya vile tutafanya kazi pamoja, na furaha yangu ni leo wameita hii kongamano na delegates wenyewe mumesema ya kwamba mumeendorse ya kwamba EFP na Jubilee tutafanya kazi pamoja. Nawashukuru sana nyote, na yangu leo ni kuwahakikishia ya kwamba haja yetu sisi ni tuunganishe Wakenya na ndio tuweze kuendelea na maendeleo yale ambayo tumeanzisha tayari. Na nataka niwahakikishie ya kwamba nyinyi wenzetu chama ndugu, sasa mutakuwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah tuunde serikali. Nyinyi wenzetu wa EFP mutakuwa ndani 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 ya hiyo, kwa sababu nia yetu sisi ni kuunganisha Wakenya. Tunaelewana wenzangu? Nia ni kuunganisha Wakenya na ndio tuweze kutembea pamoja tukijua ya kwamba bila umoja wetu na amani, hata yale maendeleo tunaongea juu yake yatakuwa shida na taabu. Kwa hivyo langu ni kuwahakikishia ya kwamba kazi tutafanya pamoja na kuambia pia ya kwamba sisi kama Wakenya, haswa wakati huu wa uchaguzi, tuwe watu ambao watazingatia amani na tuwe tutafanya siasa yetu kwa njia ya amani. Nimeeleza watu ya kwamba siku hizi si zile za zamani. Wananchi wameerefuka, hawataki kulazimishwa kupiga kura. Wenyewe wanajua yule ambaye watataka kuchagua. Sisi tuuze sera, tuache wananchi wachague viongozi ambao wanataka, na hivyo ndivyo tutafanya, na tuhakikishe ya kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa huru, haki, na ndio tuweze kuendelea na yale maendeleo ambayo italeta manufaa na utajiri katika taifa letu na kwa wananchi wetu. Sisi tutaungana na wale viongozi ambao watachaguliwa kuhakikisha ya kwamba rasilimali ambayo imetajwa hapa, ambayo twajua ni mingi, tutaweza kuitap kwa njia gani kwa manufaa ya wakaaji wa Mandera na Kenya kwa jumla. And that commitment I give you today. Kwa hivyo mimi sitaki ninene sana, lakini nimesikia ombi la mheshimiwa juu ya mambo ya curfew kule Mandera, haswa wakati huu wa mwezi mtakatifu, na watu wanaomba hata usiku, na sio vyema watu wasiwe na nafasi Ya kumwabudu Mungu. Kenya ni taifa ambalo sisi ni wacha Mungu, tunamwabudu Mungu na tunapenda wananchi wetu wa kuabudu. Kwa hivyo mimi nitashughulikia haya, nitahakikisha tutakutana na hawa viongozi wa usalama ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi hawatazuiwa kufanya haki yao na kulingana na dini yao. Na hivi karibuni tutatangaza kitu na mtayasikia. Kwa hivyo wenzangu, langu ni kuwatakia kila la heri na kusema sasa turudi mashinani. Sisi tutakuja wenyewe huko Mandera hivi karibuni, na ndio tuweze kufanya kampeni pamoja.
We love you.
Thank you, my friend. Na tuunganishe Jubilee na EFP iwe kitu kimoja. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana.